Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Labda kabla sijaanza kwanza kumzungumzia Fatuma Karume, nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote ambao tangu tunaanza harakati hizi miaka mitatu imepita kwenda minne, kuhusiana na namna tunavyoelezea mazuri ya serikali yetu, lakini pia niwashukuru sana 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 waheshimiwa sana wale watu ambao wameungana nami kwenye kuitetea serikali hii na kulitetea taifa lao la Tanzania. Na nina message mengi sana, siwezi kuyasoma yote, mengi sana ambayo wamenitumia watu wakinisupport kuhusiana na hili swala. Ni sikutarajia kwamba naweza kuwa na wafuasi wengi kiasi hicho pande zote za dunia, sababu ukiacha tu Tanzania, hata Ulaya ya Mashariki, China, Asia kwa ujumla, napokea ujumbe wa watu wengi sana.
Unapokea ujumbe.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana popote mlipo duniani kote, nawashukuruni sana kwa namna mnavyoipenda nchi yenu, kwa namna mnavyompenda Mheshimiwa Rais wetu, kwa namna mnavyopenda maendeleo yanavyofanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Ninashukuru sana. Na jumbe zenu zote nimezisoma, ingawa nyingine sijazisoma kwa kweli, ni nyingi sana. Yaani unasoma mpaka saa 8 unalala, unashindwa kuendelea.
Zinaweza zikakaribia milioni ngapi? Message.
Tatu ni nyingi, sina kuandikia pale.
Ah, ndio.
Message karibu milioni 3. Sasa ni nyingi, siwezi kuzisoma zote. Nimekuwa najitahidi kusoma, nasoma, nasoma. Zingine wenzangu walinisaidia kusoma, bado nao pia wamechemka. Kwa hiyo lakini unaposoma ujumbe zote zile, zote zinazungumzia mambo mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu. Zinazungumzia kazi nzuri ambayo mimi naifanya na wenzangu walioko nyuma. Kwa hiyo swala la kuitetea nchi ni yetu sote, sio ya Musiba tu. Ni ya Watanzania wote walioko nje na ndani. Na swala la kumsemea Mheshimiwa Rais wetu ni la Watanzania wote walioko nje na ndani. Kwa hiyo nawashukuruni sana maaskofu, wachungaji, mashehe. Kwa kweli nawashukuru sana kwa ushirikiano huu.
Vijana, wanawake, bodaboda, mamalishe.
Vijana, wanawake wako wengi sana wametuma ujumbe zao. Nawashukuruni sana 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 sana. Wasanii sikutarajia, na wenyewe pia kwa kweli tuko pamoja nao kwenye swala la kumsemea Mheshimiwa Rais wetu kwa kujitolea, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu Watanzania wote wanayo haki ya kumsemea na kumzungumzia rais wetu positively anachokifanya. Miaka 4 amefanya mambo mengi sana kwa muda mfupi huu, mambo mengi makubwa. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuambia watu kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya moja, amefanya mbili, amefanya tatu. Wenzetu wa magharibi wanafanya hivyo. Ndio maana unakuta wanaonesha mambo mabaya ya Afrika, lakini kwenye channel nyingine nchini kwao wanaonesha mambo mazuri tu ya kwenye nchi zao. Kwa lazima tuwe na utaratibu huo kwamba anayoyafanya Mheshimiwa Rais lazima tuyaseme na tuyatangaze kwa nguvu. Na wale wote wanaofikiria kumdhalilisha, kumkejeli, tutawashughulikia kwa maneno, kwa midomo, kwa magazeti, kwa TV. Tutawashughulikia sisi. Yaani lazima tupambane hivyo. Hatuwezi kukubali rais wetu adhalilishwe alafu sisi tukae kimya. Eti tukisema watasema jamaa atafuta cheo, sasa atafuta nini? Vyeo vipo kwenye kanisa la Mungu na kwenye misikiti ya Mungu. Kuna vyeo kule. Unapokwenda kanisani tu kile ni cheo, kusujudu na kutubu dhambi zako. Kile ni cheo. Sasa wanatukatisha tamaa kwa mambo mengi. Kuna vitisho, kuna nini, lakini wamesha hapa wamegonga mwamba. Huo wamegonga mwamba kweli kweli. Tutaendelea kutangaza mambo mazuri ya Mheshimiwa Rais Magufuli mpaka 2020 anapewa nafasi ya pili. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo katika hizi jumbe nyingi, labda nikuibie siri mtangazaji na wanaonitazama, watu wengi wanao nitumia message wanashauri Mheshimiwa Rais Magufuli aendelee kutawala miaka hata 20, 30, 40 kwa mawazo yao. Mimi tunashangaa aendelee tu kutawala huyo, mtatuletea si nini nini. Sasa sijui wanajua katiba yetu ilivyo. Katiba yetu ni miaka 5 ya nchi tunafanya uchaguzi, lakini katiba ya chama pia ni miaka 5. Miaka 10 ni utaratibu tu wa chama chao kwamba Ni utaratibu, na nafikiri sasa imeshakuwa sheria kwamba rais lazima ahudumu miaka 10 kwa mujibu wa chama chako cha Mapinduzi. Kwenye katiba ya nchi ni miaka 5. Lakini nawashukuru sana watu wengi sasa wanataka Mheshimiwa Rais Magufuli aendelee hata miaka 30. Katika 90% ya watu wanaonitumia maoni wanataka Mheshimiwa Rais aendelee.
Aendelee.
Lakini mimi najua Mheshimiwa Rais hataki, na alishasema hataki. Na mimi nilikuwa mmoja wapo watu nilikuwa napiga debe sana kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunajua wewe hautaki, lakini na wewe pia usikilize maoni ya Watanzania.
Watu wana
Kuna mtu mmoja amekwenda Mahakama Kuu kufungua kesi ya katiba, wanasheria wapitie vifungu vya sheria namna rais anavyoweza ku extend miaka, yani umeelewa eh?
Kwa taifa letu.
Baadaye kwa taifa letu la Tanzania, baada ya miaka 5 iwe labda 7 au 10.
Yeah.
Yule ni ana haki, amekwenda Mahakama Kuu, anapambana na serikali na serikali imeomba nani zake zote zitupiliwe mbali, lakini ana haki yake ya msingi. Yeye anaona Mheshimiwa Rais Magufuli anachokifanya ni baada, anadhani akipewa muda mrefu sana anaweza akafanya mambo makubwa mpaka watu wakashangaa. Kwa hiyo ni haki yake ya msingi, na mimi namuunga mkono sana alikwenda mahakamani, namuunga mkono, ni maoni yake kidogo, kipindi kidogo sana.
Mambo anafanya mengi kipindi kidogo sana, hakitoshi.
Sasa watu wengi ukisoma message, ujumbe wa watu wanaonitumia kutoka nje na ndani, wengi wanataka Mheshimiwa Rais aendelee tu kutawala, lakini mimi nawaambia Mheshimiwa Rais najua hataki.
Ingawa ni jambo jema kwa maoni ya Watanzania na watu
Na mimi nadhani tuje tufanye utaratibu tutafute angalau tuwe tunasoma kidogo kidogo, kwa sababu tumetangaza namba yetu, maoni yao, wananchi wanasema nini kuhusu rais wetu.
maoni yao. Ndio.
Kwa sababu kila nikiona naona wengi wanasema aendelee, wengi wanasema aendelee, wengi wanasema aendelee, wengi wanasema. Sasa lazima pia tuwe tunayatoa maoni yao, badala ya kuishia sisi tuseme, tuwe tunayatoa wenda kwenye magazeti au kwenye vyombo vyetu vya habari, tuwe tunayatoa.
Na wanatoa na sababu bwana. Na. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeona niseme hayo kidogo kabla ya sijaanza kujibu swali lako la Fatuma Karume. Tukija kwenye mada yetu, maana wewe ulikuwa ni ufunguzi tu, kwenye mada yetu
Ndio. Ndio.
Fatuma Karume.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.